Nikiwa ni miongoni mwa viongozi wa juu wa dini nchini, nimeona niwaiteni mpaze sauti zenu ziwafikie Watanzania wote nchini, waendelee na mapambano yao dhidi ya corona au COVID-19 wakiwa sambamba na Mungu wao. Wawe sambamba na Mungu wao, bali wamkabidhi Mungu wao awe ndio jemedari wao. Wasikubali kamwe kuyavaa mapambano hayo bila ya kuwa na jemedari huyu Mungu wao mpenzi, Mungu aliwaumba. Nasema haya kwa msisitizo, kusisitiza na kusahihisha wito uliotolewa na mbunge kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe pale alipoamua kuisoma hadharani barua yake aliyomwandikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Barua hiyo japo ilikuwa ni ya rais, lakini akaifanya kuwa ni hotuba ya kuwataka Watanzania waachane na imani zao katika vita hivi, na akadai kuwa kuweka sayansi na imani mahali pamoja ni kosa kubwa sana. Niko hapa kutengua wito huo aliyoutoa Zitto Kabwe kwamba tutenganishe dini na sayansi. Niko hapa kutengua hilo. Niko hapa kutengua wito huo na kuwapa Watanzania wito wa busara na sahihi, nikiwataka Watanzania wote, kila mmoja wetu apate muda wa kukaa faragha na Mungu wetu, tumkabidhi mapambano ya vita hivi, kwani tusipofanya hivyo Tanzania imeangamia na tutashindwa vibaya sana. Katika mazungumzo yake Mheshimiwa Zitto Kabwe alisisitiza sana na akaonyesha kwamba science ikiwekwa pamoja na dini ni kosa kubwa sana. Kwangu mimi sioni hivyo, bali naiona kwamba science haipingani na dini na dini haipingani na science. Labda kwa mwanasayansi ambaye ana chongo, anaona upande mmoja, upande mmoja haoni. Dini haipingani na science. Watanzania wenzangu, naomba mtambue hivyo, na kumtegemea Mungu ni sayansi kubwa kuliko sayansi yoyote ile, hasa unapojua kuwa huna uwezo wa kushinda vita vinavyokukabili. Kumtegemea Mungu ni sayansi kubwa kuliko sayansi zote. Pale unapokuwa umeyakinisha kwamba huna uwezo wa kupambana na tatizo liloko mbele yako. Dini ndio mkombozi katika janga hili. Kwa ushahidi ufuatao, nimemsikia gavana wa New York jana tu akisema hatuna silaha ya kutumia katika ugonjwa huu. Silaha pekee tuliyokuwa nayo ni kubadili tabia. Gavana wa New York anasema hivyo jana, nimemsikia katika vyombo vya habari kadhaa akisema hivyo, na akishasema hivyo, kama hakuna silaha zaidi ya kubadili tabia, na hali ya kuwa hakuna jeshi lenye silaha madhubuti ya kubadili tabia zaidi ya dini zetu, na hakuna yoyote wa kupinga ukweli huu kwamba kubadili tabia kunamilikiwa na dini zetu. Ukilikubali hiyo, utakubali kwamba hawana silaha ila ile walioichukua katika mikoba yetu. Huu ni ushahidi wazi kuwa dini haipingani na science, na ndio maana wameona watie mkono katika mkoba wetu na kuchukua Silaha hii waitumie katika vita hivi. Kwa hiyo pale anapotokea mtu akasema tusiweke dini na sayansi pamoja, anaonekana pengine anaweza akawa hajui alichokuwa akikisema au hakufanya research ya kutosha katika jambo hili. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba msikubali kumweka Mungu kando katika vita hivi, bali mkabidhini Mungu juhudi zenu, mtashinda. Watanzania sisi ambao ndio kwanza tunajitutumua kuvua jina la umaskini, tuvae jina la uchumi wa kati, hatuviwezi vita hivi. Hatuviwezi vita hivi bila ya Mungu. Sasa sitokee mtu akatuambia tumweke Mungu kando. Sisi ndio uwezo tu, hatuviwezi vita hivi. Sasa Mungu kaanza zile nchi za mbali ili sisi tukiona afu tukajipima. Marekani ambayo ina kila kitu, kama nilivyosema hapa, labda nisome maneno niliyoandika, kafanya hivi ili tutambue wazi kuwa sisi wanyonge ambao sayansi yetu na teknolojia yetu tukiilinganisha na wenzetu ni sawa na sisimizi kumlinganisha na tembo. Kwa hiyo pale tutakapomwona tembo katika vita hivi katangaza udogo, sisi sisimizi tujue kabisa hatutoweza. Kwa ajili hiyo basi twende katika ile tabia ambayo Mungu kaiumba kwa mwanadamu, kumlilia Mungu. Angetuanza sisi tungepata tabu, lakini kawaanza wao ili sisi tutumie njia hii. Sasa asitokee mtu akataka silaha hii tuiache. Akitaka tuiache silaha hii katumaliza. Kwa hiyo hivyo haraka sana tumkimbilie Mungu aliye mkubwa kuliko vyote, tumbembeleze kwa vilio vyetu ili atupambanie yeye, kwani sisi bila yeye hatuwezi kushinda.